Shirika la Tana River Peace Reconciliation and Development limepiga jeki juhudi ya serikali ya kaunti ya Tana River kuhamishia wakazi wanaoathirika na mafuriko katika makao salama. Shirika hilo limechangia kwa ujenzi wa makazi 15 kwa familia zilizohamia katika makao mapya ya Mwina. Kwa mujibu wa wakazi, zaidi ya familia 1300 zimehamia makazi hayo mapya tangia msimu wa mafuriko mwaka uliopita.
Baada ya kuona kwamba usumbufu wa mafuriko umekuwa ni mkubwa, tumeona tupande huku kwa ardhi ambayo kwamba iko juu, na ndio leo mkatuona tuko hapa na tunafurahia haya makao mapya ambayo kwamba tumeanzisha, kwa sababu hivi sasa tunavyosema kule chini hata miji imefurika kiwango cha kwamba shule zetu za primary zimeathirika. Watoto kama pale Bubesa hivi sasa ni vigumu, wale wanaosoma Mikameni Primary School ni vigumu kuondoka Bubesa wafike Mikameni Primary School, na wale walioko Mikameni Primary School kufika Bubesa imekuwa ni vigumu. Kuna watoto ambao kwamba wanasoma Kinyadu Primary School kutoka Bubesa wanashindwa kufika huko, na vice versa iko sampuli hiyo. Haya, upande wa mashamba pia tumegharikiwa na nafaka nyingi sana. Ndizi zimeenda, mahindi yameenda, pojo zote hata hazijakomaa vizuri, imebidi zimechukuliwa na mafuriko.
Hapa ni Mwina Cluster, tuko takriban watu 1800, lakini waliojitokeza hapa nje kwa muda huu wako almost 1300, hiyo namba yake, na waliopata ufadhili kutokea Tana Peace ni watu 15. Tunashukuru sana kwa hilo, lakini changamoto ambazo tuko nazo hapa, huko mtoni kuna watu wengi sana huko tukotoka, na mafuriko yanazidi kuwakabili mwaka hadi mwaka, na hali ya kule chini ni mbaya sana, ambayo kwamba hata shule zimezidi kuathirika. Na hapa tuko sahii tuko na watoto ambao wangeweza kusoma, lakini imekuwa ni vigumu, shule hatuna, huko kufika kwa maji hawezi kufika, na shule zimefunguliwa. So tunaomba wafadhili kama watajitokeza kwamba watupatie shule hapa ambao tulipo, watoto wetu at least waweze kuendelea na elimu.
Mratibu wa shirika la Tana River Peace Harrison Moroa amebaini kuwa mradi wa ujenzi wa makazi hayo utagharimu takriban shilingi milioni 8. Kulingana naye, licha ya kuendeleza mradi wa kukabiliana na itikadi kali katika jamii, imewalazimu kuingilia kati kuhakikisha wakazi wanapata makao mapya salama na mafuriko.
Wakati tulianza kutekeleza huu mradi wa Arrive, ilifika wakati ambao tulianza ku experience mafuriko ile ya El Nino. Ile ilianza, mvua ilianza November, lakini December tuka experience mafuriko, watu wengi sana wakafurika, barabara zikakatika, ikawa sasa hakuna mradi ulikuwa hauwezi kuendelea vile tulikuwa tumepanga. Maanake mara nyingi ni mambo ya kusensitize communities against violent extremism, lakini saa ile watu wanahangaika, nyumba zao zimeingia kwa maji, hawana chakula, hawana mahali ya kukaa. Ilikuwa vigumu sisi kwenda kuanza kuongea na wananchi, so tukasema wacha hata sisi kama Tana River Peace, ingawa sisi sana sana tunafanya mambo ya kuhamasisha jamii wajiepushe na mambo ya vurugu, lakini wacha sisi pia tujoin wafadhili wengine ili tuweze kusaidia ile janga ambayo lilikuwa limetokea wakati ule. Hapo ndio tulijaribu kuongea na wafadhili wetu ili tuweze kuintervene, na bahati mzuri wafadhili wakakubali, wakatuuliza tunataka kusaidia namna gani. Tukasema ile kitu ambayo itasaidia ni kwamba tunataka kuhamisha watu mahali ambapo watakaa ni permanently na ni mahali ambapo hawataathirika tena na mafuriko. So mfadhili akakubali, na tulikuwa tumepropose kujenga nyumba 15 za room 2 na jiko na choo. Mradi Huu tunaita ni El Nino Emergency Recovery Initiative, na maana yake hakuna kitu ya kuficha. Mradi mfadhili ametoa milioni 8 na kuna hiyo pesa ya supervision na monitoring pia iko hapa katika hiyo milioni 8. So tukipiga hesabu kila nyumba moja inatakiwa cost around 480,000.
Licha ya kupata makao mapya, sasa wakazi wameitaka serikali kuweka miundo msingi muhimu kama vile maji, shule, vituo vya afya na kutenga sehemu za mashamba nyunyizi ili jamii kujiendeleza kiuchumi.
Tukipata mashamba hapa ambayo kwamba ni ya kunyunyizia maji, tutakuwa na usahali, maana tutalima hapa hapa, tutakuwa tunapata chakula, tutakuwa tunapata pesa za kufundisha watoto wetu, tutakuwa ikiwa ni wagonjwa tuna pesa ambazo kwamba tutampeleka mtoto mgonjwa wetu hospitali.
Tungeomba huduma kwanza, tuletewe maji, pengine watuchimbie visima permanent, kwa tutapata maji hapa kwa sasa hivi tunaletewa na county na hizo water bowser. Alafu kama inawezekana, kwa kila wakati kule chini tu kunafurika, watutengee hata kama ni portion ya land fulani tufanye mini scheme.
Kitu ambacho kinakuwa changamoto kwetu saa hii, watoto wetu wako hapa wanakuja, lakini tunaomba ili tuletee shule kwa haraka. Kwa sababu nini? Watoto wetu wanashindwa saa hii. Kuna watoto wengi bado hawajafungua shule, hata walimu wengine wanalala hapa na sisi. Njia ya kuenda huko mtoni kwa sababu ya mafuriko haiwezekani. Kwa hivyo tunaomba. Changamoto ingine ambayo tunaipata shida hapa tulipo, hatuna hospitali. Hospitali ambayo iko karibu na sisi ni Gariseni ama uende Hola, ambayo ni changamoto sana kwa watu wetu. Kwa hivyo tunaomba pia mashirika tofauti tofauti na serikali ituletee hospitali, madawa na itujengee hata kama ni zahanati hapo karibu.
Dennis Maithia, KYTV, katika makao mapya ya Mwina, kaunti ya Tana River.